Ukiwa hujazaliwa, ukiwa katika ulimwengu wa kiroho, ukiwa malaika. Maana katika ulimwengu wa kiroho mwanadamu kabla hajazaliwa ni malaika tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hajazaliwa ni malaika, ikiingia kwa tumbo anakuwa binadamu ndani ya tumbo, anazaliwa kama mwanadamu.
Mm.
Akichagua kumuishia Mungu peke yake ataendelea kuishi kama malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii ni kuthibitisha kwamba katika ulimwengu wa kiroho alikuwa malaika, akaingia tumboni akachukua mwili wa mwanadamu, akazaliwa kama mwanadamu, akakuwa na hisia, akakuwa na kusikia uchungu, akawa anaweza kuoga, akawa anaweza kutembea. Lakini roho iliyo ndani yake ilikuwa ni ile Mungu aliona kabla ijaingia kwa tumbo.
Mm.
Akatengeneza mwili, he made the body. Ama aliutengeneza mwili ndio achukue hiyo roho iliyokuwa katika ulimwengu wa roho akaiweka ndani ya mwili, ili hiyo roho iendelee kukaa ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati inapoendelea kukaa ndani ya mwili, inaishi ndani ya mwili kumpendeza nani? Mungu. Inaishi ndani ya mwili kumtukuza na kumpendeza Mungu. Hivyo ni wewe before, hata kabla hujaokoka. Mungu alikujua, alikutakasa, alikuweka na akakufanya ukuwe nabii mkubwa.
Mm.
Endelea hapo chini, mtu wa Mungu.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Sasa baada ya kuzaliwa, Mungu alimtakasa akiwa tumboni na akamtakasa akamfanya nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamfanya nabii wa mataifa baada ya kuzaliwa. Kufanya kazi gani, mtu wa Mungu?
Endelee.
Ya, endelea.
Mstari wa 6.
Ya.
Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama mimi siwezi kusema,
Sasa huyo ni wewe. Sikia vile unasemanga, sikia sasa wewe sasa ukiwa binadamu hivyo ndivyo naambianga Mungu.
maana mimi ni mtoto.
Anzia hapo namba 6, mtu wa Mungu.
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema,
Bwana Mungu, tazama mimi siwezi kusema,
Bwana Mungu, tazama mimi siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
maana maana utakwenda kwa kila mtu
maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao,
Usiogope kwa sababu ya hao watu,
maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana.
maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Ndipo Bwana akanyosha mkono wake,
Ndipo Bwana akanyosha mkono wake, akaniguza kinywa changu.
akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu
Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako.
kinywani mwako. Angalia,
Angalia,
nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Huyo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna watu wengi wako hapa, hata hajaisimama hivi akahubiria mtu. Na unasema Yesu ni Bwana. Unasema Yesu ni Bwana. Hujawahi simama ukahubiria mtu, ukaambia mtu Yesu anaokoa.
Mm.
Watu wanakufa na magonjwa, watu wanateswa na majini, wanateswa na mapepo, na bado unasema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema tutoke hapo.
Tutoke hapo.
Sema nitatoka hapo.
Nitatoka
Nitatoka hapa, nitatoka
Sema nitatoka hapo. Sema kuanzia leo
kuanzia leo.
kuanzia leo.
nimejitambua,
Nimejitambua,
Nimejitambua, nimejielewa,
nimejielewa na nimejifahamu ya kwamba mimi sio wa kawaida.
nimejielewa, nimejifahamu ya kwamba mimi sio wa kawaida.
si wa kawaida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Huyo ni Yeremia. Musa na yeye alizaliwa na mwanaume na mwanamke, na kabla hata Musa hajazaliwa Mungu alimjua. Hata akienda kwenye nyumba ya Farao Mungu alimjua. Akamwambia, akajua wewe enda huko, ukae huko, ufanye mambo yako yote, upige mtu uue, lakini mwisho utanitumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda katika nyumba ya kifalme, akawa mtoto wa mfalme, lakini mwisho akaua mtu, ndio Mungu amtoe huko ampeleke jangwani. Akiwa huko jangwani ndio Mungu anajitokeza kwake, anamwambia Musa, nataka nikutume. Anamwambia mimi siwezi enda. Tumeona Yeremia akaanza kusema mimi ni mtoto mdogo. Na hii ndio iko na shida na Wakristo.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hii ndio shida iko na Wakristo.
Yes.
Unaambiwa kwamba you can do this, ama unaweza ukafanya jambo hili, unasema ah, mimi siwezi kuhubiri, hata mimi sijui kusoma Biblia, hata mimi sijui kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka mtu aliye tayari kumwambia Bwana, niko hapa.